Kama umezaliwa katika kipindi hiki cha smartphone, ni ngumu sana kuelewa umuhimu wa Nokia. Kwa wengi, Nokia haikuwa simu tu, bali ni alama ya kumbukumbu za matukio mengi sana yaliyotokea miaka ya nyuma. Si hilo tu, unapozungumzia historia ya mawasiliano ya simu mpaka kufikia kwenye simu janja maarufu kama smartphone ambazo tunatumia hivi sasa, Nokia imecheza nafasi kubwa sana. Lakini kuna mengi tunahitaji kuyafahamu kuhusu kampuni hii ambayo ilitoka mavumbini ikafika kileleni na kuwa simu namba 1 duniani na sasa imeshuka tena mavumbini. Kwa lugha nyingine unaweza sema imefulia. Nini kilikumba Nokia na kwa nini wanashindwa kurudi kwenye soko licha ya kuwa na jina kubwa? Ungana nami kupitia hapa hapa mwanzo mpaka mwisho wa video hii na uhakika utajifunza mengi, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kupitia hapa ili uweze kupata video tunapokuwa tunaziweka kwenye channel hii. Asante, na wakati huu mimi ni Amani, mwandishi ni Justin Shedi. Kabla sijakuelezea kuhusu kampuni hii ya Nokia, kwanza naomba uweke pembeni mawazo ya kwamba tunaongelea simu. Hapa tunaongelea kampuni, na yale yaliyopo ndani ya kampuni yaliyofichika tutayaweka hapa hapa. Kwani kampuni hii ilianza na vitu tofauti kabisa mpaka kufikia kwenye eneo la simu. Kampuni ya Nokia ilianzishwa miaka 150 iliyopita, ambapo kulikuwa na mtu aliyeitwa Fredrik Idestam ambaye aliona fursa katika misitu minene iliyopo huko Finland. Hivyo akafungua kiwanda cha karatasi katika mji unaoitwa Tampere, na baadaye akafungua kiwanda kingine katika mji unaoitwa Nokia karibu na mto Nokianvirta. Miaka michache baadaye, Fredrik akaungana na mtu mwingine aliyeitwa Leo Mechelin ambaye alikuwa ana maono ya kufungua viwanda vya karatasi katika nchi jirani zinazoizunguka Finland. Baada ya kuanza kazi, Mechelin akapendekeza wafungue kampuni iliyoitwa Nokia AB, na baada ya kufanya kazi kwa muda, Fredrik akastaafu. Mechelin akashika usukani kuendeleza kazi, ambapo alianza pia kutengeneza umeme wa maji kupitia mto Nokianvirta. Wakati huo kulikuwa na mfanyabiashara mwingine aitwa Edward Polon ambaye alikuwa na kampuni iliyoitwa Finnish Rubber Work ambayo ilikuwa na kiwanda cha kutengeneza bidhaa za raba kama vile boot pamoja na tairi za gari na pikipiki. Lakini baada ya vita ya kwanza ya dunia, Edward akapata fursa ya kununua kampuni ya Nokia AB kwani ilifilisika kutokana na athari za vita hiyo. Hivyo kampuni ya Finnish Rubber Work ikaendelea na kazi zake, lakini pia wakaendelea kutengeneza karatasi na umeme wa maji, kazi zilizokuwa zinafanywa na kampuni ya Nokia AB. Mwaka 1912 kuna kampuni iliyoitwa Finnish Cable Work iliundwa, na miaka 20 baadaye, yani mwaka 1932 ikanunuliwa na kampuni ya Finnish Rubber Works. Hiyo ilikuwa timing nzuri sana, kwani vita ya pili ya dunia ilipokuja iliharibu tena miundombinu mingi sana. Hivyo Urusi wakataka kujiimarisha katika eneo hilo, hivyo walikuwa wakihitaji kebo nyingi sana, na kampuni hiyo Finnish Cable Works chini ya kampuni ya Finnish Rubber Work walijikusanyia pesa nyingi sana kutokana na mauzo hayo. Baada ya hapo walianza kuingia kwenye kila bidhaa kuanzia television, plastiki, kemikali, maski, karatasi na umeme. Lakini mwanzo kabisa wa kukua kwa kampuni ya Nokia katika eneo la simu ulianza katika miaka ya 70 ambapo aligundua teknolojia ya switch ya simu za mezani. Huu ulikuwa mwanzo wa Nokia kutunisha misuli na kuwa mbabe katika uwanja wa mawasiliano ya simu. Ukirudi nyuma kidogo, miaka ya 60, Nokia walikuwa wameshaanza kutengeneza radio telephone zilizokuwa zikitumika katika gari za jeshi la Finland. Lakini mpaka ikafika miaka ya 70 mwishoni, Nokia walikuwa wameteka soko lote la radio telephone za kwenye magari katika nchi yao. Mwaka 1979 Nokia wakaungana na kampuni ya television iliyoitwa Salora ili kufungua kampuni ya kwanza ya mtandao wa simu duniani ikitumia mfumo ulioendelea kidogo achana na ule wa manyaya nyaya uliokuwa katika simu za mkononi. Mfumo huo uliitwa 1G system, ndiyo First G, yani 1G system. Kumbuka sasa watu wengi wanatumia 4G na wengine wako kwenye 5G. Mwanzoni mwa miaka ya 80, Nokia wakaja na simu yao ya kwanza ambayo unaweza tembea nayo iliyoitwa Mobira Senator.
Sasa ninaposema unatembea nayo haimaanishi kama unavyotembea na simu yako hiyo. Simu hii ilikuwa na uzito wa kilo 10. Baadaye kidogo wakaja na simu inayoitwa Mobira Talkman ambayo ilikuwa na kilo 5. Bado ilikuwa na uzito mkubwa. Ndipo Nokia wakaja na simu ya kwanza portable iliyoitwa Mobira Cityman ambayo ilikuwa inakaribia kilo 1. Na tatizo la simu hii ilikuwa si uzito bali gharama, kwani pesa ya sasa simu hiyo ingeuzwa milioni 18. Ndiyo, usishangae, ni milioni 18 za Kitanzania. Kwa pesa hiyo ilikuwa ni ngumu sana bidhaa hii kupenya sokoni. Lakini amini usiamini, wakati wa kufanikiwa ukifika, jambo dogo sana linaweza kukufanya ufanikiwe. Simu hii iliendelea kusuasua sokoni mpaka ilipofika mwaka 1987 ambapo Bwana Mikhail Gorbachev, rais wa Umoja wa Kisovieti wakati huo, alipopigwa picha akitumia simu hiyo huko jijini Helsinki. Baada ya picha hiyo kusambaa tu, simu hizi zilianza kununuliwa kwa kasi, kwani zilionekana ni alama utajiri na nguvu. Na kutokana na rais huyo, simu hii ikapewa AKA ya Goba. Kumbuka, Nokia walikuwa wakiendelea kuboresha mitandao yao ya simu na haikupita muda wakafanikiwa kutengeneza mitambo kutoka 5G mpaka network ya 2G GSM, ambapo mpaka kufikia mwaka 1987 mifumo yake ilikuwa imesimikwa karibia Ulaya nzima. Mfumo huu ulikuwa wa kidigitali, lakini pia uliwezesha kitu ambacho kimekuja kuwa faida sana katika mawasiliano, SMS. Mfumo huu wa 2G GSM uliwezesha simu kutuma message, na meseji ya kwanza ilitumwa mwaka 1992 na meseji hiyo ilisomeka Merry Christmas. Mpaka hapa nadhani unaweza hisi Nokia walikuwa na pesa mpaka hawana pa kuzipeleka. No. Miaka ya 90 hiyo hiyo, Nokia walipitia changamoto za kiuchumi, hivyo wakaanza kuuza sehemu ya kampuni zao. Wakaanza kuuza kitengo cha kutengeneza karatasi na baadaye wakamalizia na matairi. Hivyo wakabakiwa na eneo moja tu walilolipa umakini wote, mawasiliano. Kiukweli hapa ndipo picha ilikuwa ilianza. Kwani mwaka 1994 Nokia walitengeneza simu yao iliyoitwa Nokia 2100 ambayo ilikuwa na vitu viwili muhimu watumiaji wa Nokia wanavipenda mpaka leo. Kwanza, mlio maarufu wa Nokia, na pili, game la nyoka. Kasimu haka kalikuwa kadogo, halafu kazuri kutumia ujumbe, yani kuchati. Na Nokia walikadiria kuuza simu hizo 400,000 tu, lakini baada ya muda wakajikuta wameuza simu hizi milioni 20. Na wakati huo sokoni kulikuwa na wapinzani kama vile Motorola na Sony Ericsson. Lakini Nokia walianza kuja na matoleo mazuri, lakini bado uhitaji ulikuwa mkubwa sana. Walipoweza kujua namna ya kutengeneza simu nyingi kwa wakati, Nokia walikuwa na kinara wa simu za mkononi. Hakukuwa na simu yoyote inayokaribia, na nafasi hiyo walishika kwa miaka 14 mfululizo. Tatizo lilianza wapi mpaka Nokia wakaangukia pua? Jibu ni rahisi: ujio wa smartphone au simu janja. Smartphone zilikuja na mapinduzi makubwa sana katika soko, kwani simu hizi zilikuwa zinahitaji mfumo wa uendeshaji, kwa Kiingereza operating system, na kwa kipindi hicho iPhone walikuwa wametoa simu zao ambazo zilikuwa na mfumo mzuri sana. Nokia nao wakabaki na mfumo wao ambao waliuita Symbian, lakini pia iPhone walileta mfumo wa simu za kupangusa, yani touch screen, ambazo zina mfumo mzuri sana. Hivyo watu wakaanza kuchukia simu za Nokia ambao licha ya kuwa walikuwa na smartphone zao nyingi na nzuri sokoni, lakini hazikuwa na mfumo mzuri wa uendeshaji. Hivyo taratibu watu wakaanza kuzikimbia Nokia, na kwa kuwa Nokia walikuwa wamejisahau, hawakutaka kujiboresha, waliendelea kushuka siku hadi siku. Baada ya kuja kushtuka wametupwa nje ya uwanja, Nokia wakaamua kuja na mfumo wa uendeshaji wa Windows kutoka Microsoft, na hawakukaa sana, Microsoft akajidanganya kuinunua kampuni ya Nokia kwa dola za Kimarekani bilioni 7.8. Hivyo wakaanza tengeneza Nokia kama vile Lumia na zingine zenye mfumo wa Windows ambao watu wengi ulikuwa mgumu kwao.
Faida ilikuwa ndogo, hivyo Microsoft wakawafukuza watu 7,800 waliokuwa katika kitengo cha Nokia. Baada ya kuona hasara kubwa inayoendelea, wakaiuza kampuni hiyo kwa hasara, ambapo kuna tetesi kuwa Nokia watakuja na simu zenye mfumo wa uendeshaji wa Android, lakini haitakuwa rahisi kurudi kwenye game, yani kurudi kwenye nafasi yao, kwani walifikia kutawala soko kwa asilimia 38, lakini sasa wameteka kwa asilimia 1. Ndiyo, usishangae, ni asilimia 1. Hivi sasa Nokia wanaendelea na shughuli zao ambazo hazionekani kwenye macho ya wengi, kama vile mitambo ya mitandao yao ya simu na ujenzi. Niambie kwenye comment uliwahi kutumia simu gani ya Nokia. Ukifanya hivyo, bonyeza neno subscribe kisha alama kengele pembeni yake. Mimi naitwa Amani, mwandaaji ni Justin Shedi. Asante, endelea kutazama video nyingi kupitia hapa hapa.